Ya, ndugu mtazamaji, kama unavyoona TV yako leo imefika kwenye mji wa Ngirinyi. Hapa ndo nyumbani kwake Ngirinyi. Tumekuja kupata mawili matatu kwenye kazi zake za sanaa. Nadhani Ngirinyi kila mmoja wetu anamfahamu kuwa ni msanii mkubwa, msanii wa Bongo Movie. Kwa hiyo tumefika nyumbani kwake kuja kupata mawili matatu tujue utendaji wake mzima wa sanaa. Ndugu Ngirinyi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ngirinyi.
Le monde part en couille.
Nina usingizi. Yaani usingizi unanitesa kweli yani. Yaani jana sasa. Jana bwana nimerudi nyumbani usiku. Nimerudi nyumbani nikaenda zangu toilet. Niko zangu chooni pale nakunya bwana. Sino bwana kwenye kusikilizia sasa. Kwenye kusikilizia mavi pale. Najikuta bwana nimepitiwa na usingizi. Nikalala bwana, nipo chooni nimelala. Nakuja kukurupuka saa 8 usiku. Nakurupuka, najikuta nipo kwenye kichumba kidogo. Sasa najiuliza, hapa ni wapi? Nikawa nawaza bwana. Au polisi wamenikamata nini? Au majambazi. Sasa naanza kusikia harufu ya mavi. Kumbe bwana nikajikuta nipo chooni bwana. Aisee. Nikakurupuka nikakimbilia ndani. Sasa bwana nikwambie katika tukio ambalo sitolisahau katika maisha yangu. Wiki iliyopita bwana kulikuwa na msiba kwa jirani. Bwana si unajua mimi bwana sehemu kulikuwa na msiba na kuaga kihelehele. Tukaenda pale msibani, tukachukua jeneza, tukaenda paka pale kwenye makaburi pale. Jeneza liko hapa pale katika kaburi pale, wajira mashehe wameingia kwenye kaburi, watu wamefikia pale maiti. Baada hapo bwana mimi niko chini pale. Si unajua mimi niko chini pale kwenye kaburi pale nafikia fikia mchanga nini na mikono. Sasa bwana baada kumaliza kufikia mchanga pale kaburi, shehe bwana akaanza kuhutubia bwana, akaanza kutoa mawaidha pale. Mimi bwana niko zangu chini pale naendelea na kufikia fikia. Sasa bwana kumbe shehe kahutubia, wakati anahutubia pale bwana mimi usingizi ukanipitia bwana. Nikajikuta nimelala. Sasa bwana shehe kumbe anaendelea kutoa hotuba. Bwana pale kumbe shehe kamaliza hotuba, baada hapo watu wote wakawa wanatawanyika. Mimi bado nimeendelea tu kulala pale pale tu chini, mkono nimeweka kwenye kaburi. Sasa bwana watu wanaondoka, wanaendelea kuniangalia. Yule jamaa wanaulizana, yule jamaa vipi? Wengine wanasema yule ndugu yake na marehemu. Hawajui kama mimi nimelala bwana. Nimelala kabisa, hata sielewi kinachoendelea. Bwana watu wameondoka bwana, mimi nimekaa pale kaburini. Nimeendelea napiga zangu usingizi, napiga zangu usingizi, napiga zangu usingizi. Nakuja kushtuka saa 11 jioni, yani niko makaburini peke yangu, hakuna mtu yoyote pale. Usingizi huu. I say.